Aya, huyu Bazenga ako hapa ni activist anaitwa Richard, na vile tunabonga saa hizi Richard amededi, na Richard alidedi jana under unclear circumstances. So Richard akiwa ametoka mashughuli zake akienda mtaani, sasa hiyo ni jana, aliatakiwa na wasee kwa njia, ase wakamfanya mbaya, wakamada, wakachukua mwili yake wakaenda wakaiekelea nje ya apartment yake enye amerent na wakaishia. So leo wasee wakirauka mangware wanapata Richard ako hapo hivyo nje kama amegenya. So jua watu wanashtuka, rada. Sasa Richard ni mse watu walikuwa wanapenda juu ni mse alikuwa anabonga issues zenye zina affect wasee. Ni mtu alikuwa very vocal, like yes, si mtu alikuwa ananyamaza. Hata in fact kuna watu wanasema alikuwanga chief critic wa kucritic Kimani Kuria. Kimani Kuria sasa ni MP wa Molo. Na in fact tunakumbuka Kimani Kuria hata time yenye finance bill ilikuwa Bazenga aliendanga akachomewa keja, but achana hiyo story sio important. So hata leo Kimani Kuria ameachilia statement anasemaje, mazee mimi yenyewe kusema ukweli, huyu Bazenga mimi nilikuwa namjua for the longest time nikiwa kwa career yangu ya politics, na nilikuwa namjua kama mse alikuwa anabonga ma issues na affect wasee, mse alikuwa very vocal, na vile hii demise yake imehappen mazee ni very sad, na nimeshtua ma organizations zile zenye ni relevant kukanganya chunguza vitu kama hizi zikihappen, wakuja wachunguze ni aje. Na sasa nasikia leo pande za Molo mzee after walipata mwili ya Richard hapo, sidhani kuna kitu imehappen kwa kawaida. Like ingekuwa ni siku ya job kama yoyote huko, economy leo najua imesimama, wasee hawajaenda job, wasee hata church naweza taka kujua kama watu wameenda. Like imekuanga tu wamechoma barabara, imekuanga tu ni hey, Richard rada. Sasa nasikia ngori ni ati sita yenye walimpata hapo hivyo, sasa mwili yake ilichukuliwa ikapelekwa kwa mochari. Sasa usikie watu walijam wakaenda kwa hiyo mochari wakachukua mwili yake wakaitoa wakapiga nayo hii maandamano yote yenye sana kusho wamekuwa wakipiga. Na asifu sasa hiyo hata itoshi, wakachukua hii mwili bado wakaenda nayo kwa hiyo keje ya Kimani Kuria sasa huko hivyo juu. Sasa sijui mbona wanamlink na hiyo story juu wanasema ati yeye ndio mwenye amekuanga akiwa critique, lakini sasa unajua hapo kwa hiyo story itabaki tu investigations zimefanywa, lazima ukweli itakuja kujulikana juu unaona huyu msee si ati natural ati alikuwa anatoka job alafu akatakiwa na wasee, so inamaanisha lazima ikuwe hii ni kitu ilikuwa premeditated. Juu unajua hata Bazenga nimeona ma screenshot fulani wasee wana share ati alikuwa amepigwa hadi threat, so si ati ni kama yeye alikuwa anajua tu atagenya, but hakuwa anajua atagenya time gani juu already alikuwa shapigwa ma threat aache kukuanga anabonga, but sasa anasema nitakosa kubonga like nini happen, so lazima nikuwe nabonga ma 1 2 1 2. Nimecheki huyu anaitwa Hussein Khalid. Hussein Khalid ni huyu mtu wa haki za watu. Amekama amemoni hiyo loss yake, anasema tumelose msee mfiti, msee alikuwanga very vocal kwa wasee, na lazima tuta get down to the bottom of this na tutajua hiyo story itakuwa ni aje. Na hopasa wanaingia investigations mazee, watapiga mboka safi, walete wale wasee wenye wako accountable ile cha ukweli. Mazee wasikubali mambo za matransactions mahali kuchange mikono ati sasa ndio hiyo kesi ya Bazenga ipotelele chini.